Tunaelekea Dodoma, mwenzetu George Mbara yuko tayari kule na naibu waziri wa maji kuzungumzia bajeti yao ambayo imepitishwa jana, licha kwamba palikuwa na mjadala wenye nguvu kuhusiana na kwa namna gani wananchi wanaweza wakapata maji katika majimbo yao. Waziri Profesa Mbarawa ndo waziri mwenye dhamana aliweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na miradi mipya ambayo itaanza kutekelezwa baada ya bajeti hiyo kupita. Zaidi ya bilioni 700 na kitu hivi ziliombwa katika bajeti hiyo. Hivi sasa George Mbara yuko na naibu waziri ambaye atazungumzia majumuisho na namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha kwa namna gani tunaweza tukapata maji. George Mbara, habari za asubuhi.
Naam, za asubuhi nzuri Jamal Hashim.
Ndio.
Nimekupata uzuri na ni kweli mjadala jana na juzi mjadala ulikuwa ni mzito, lakini mwisho wa siku bajeti imepita na kama ulivyosema tuko na naibu waziri hapa Mheshimiwa Juma Aweso, yeye naibu waziri wa maji, ambapo jana wizara yake ilipitisha makadirio ya bajeti ya takriban shilingi bilioni 733 na pointi kadhaa kadhaa.
Ndio. Sawa.
Nimkaribishe mtazamaji wa Morning Trumpet hapa Dodoma.
Katika
Mimi ni George Mbara na Mheshimiwa Waziri, naibu waziri, karibu.
Kwanza asante sana ndugu yangu George Mbara. Mshukuru sana Mwenyezi Mungu, jana bunge letu limeweza kupitisha bajeti yetu ya Wizara ya Maji bilioni 733 na milioni 234. Ni jambo kubwa na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hasa waheshimiwa wabunge kwa kutuidhinishia fedha zile ili kuhakikisha sisi kama Wizara ya Maji tunaenda kuwahakikishia Watanzania uhai wao kwa maana ya kutekeleza miradi mijini pamoja na vijijini. Ambacho ninachotaka kukisema nikiwa kama naibu waziri wa maji kwa niaba ya waziri wangu, sisi kama viongozi wa wizara hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania hasa waishio vijijini na mijini kuweza kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Maji ni uhai na maji hayana mbadala. Kwa hiyo lazima tusimamie, lazima tufutalie katika kuhakikisha tunajenga miradi mipya na kukamilisha ambayo tulioianzisha ili Watanzania waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji.
Kupitia kiasi cha fedha ambacho wizara imeomba iidhinishwe na Bunge, na jana tumeona bajeti hii imepita. Nini sasa matarajio ya Watanzania hususani maeneo yenye changamoto ikiwemo kule vijijini?
Azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ni kumtua mwanamama ndoo kichwani. Na ilani ya Chama cha Mapinduzi inatutaka itakapofika 2020 kwa maana hii ya Desemba, vijijini kuwe na asilimia 85 ya upatikanaji wa maji na mijini kuwe na asilimia 95. Sasa hali ya maji sasa ipoje? Sasa hivi vijijini tuna asilimia 70 na mijini tuna asilimia 84. Tuna miradi 652 ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Takupa picture kidogo. Programu ya maendeleo ya sekta ya maji tangu ianze mwaka 2006 mpaka sasa tumeweza kutekeleza miradi 2450. Rais Dr. John Pombe Magufuli ametekeleza miradi 1423. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza baada ya kupitisha bajeti yetu ni kuikamilisha hii miradi 652 ambayo tumeianza ili katika itakapofika Desemba tutoke katika asilimia 70 vijijini ifike asilimia 85 na mijini iende kufika asilimia 95. Lakini pia tulikuwa na changamoto baadhi ya miradi iliyokuwa imeanza katika WSDP1 ilikuwa miradi ya kichefuchefu, mimi niweze kusema. Yaani kwamba miradi ambayo ilikuwa ikijengwa matenki makubwa lakini chanzo hakuna. Wakandarasi wamejenga miradi kwa ubabaishaji mkubwa, yani fedha watu wanapewa kazi kishemeji shemeji, kijomba jomba. Tumeainisha miradi ipo kama 153 ambayo ilitumia fedha takriban bilioni 66. Sasa ile tumekwisha ianza, jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaikamilisha. Ukienda Nyantukuza, mradi una miaka zaidi ya 11 kule Nyang'hwale. Sasa hivi tumeshapeleka pampu, tunaweza kukamilisha mradi. Mwakitolio, mradi ambao ulitumia 1.4 bilioni. Wakandarasi walikula fedha, unaenda pale unamuuliza mbona mradi haujakamilika? Mhandisi kabisa mtaalamu anakwambia hapa bwana, wananchi wachawi, mabomba usiku yanapaa. Haiwezekani. Tulifukuza wote zaidi ya wahandisi wa maji 98. Cha kwanza tulisafisha wizara. Kwa hiyo ni kwanza jukumu letu ni kukamilisha ile miradi viporo, lakini kuna miradi ambayo tumeianzisha kukamilisha na ujenzi wa miradi mipya ili katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Na sisi tumejipanga katika kusimamia Na kufuatilia na kupata thamani ya fedha ambayo itakayowekezwa katika kuhakikisha Watanzania wapata huduma ya maji.
Baadhi ya wakandarasi wamekuwa wakichelewesha miradi kwa kisingizio kwamba kuna misamaha ya kodi na mambo kama hayo. Wakati huu sasa kwenye bajeti hii iliyopita jana, tunalitazamaje swala hili?
Kwanza niwaambie wakandarasi pamoja, sio wakandarasi peke yake, na wataalamu wetu wa Wizara ya Maji wasiishi tena kwa mazoea, yani kufanya kazi ile kienyeji yenyeji. Na namshukuru sana rais wetu na bunge, baada ya sasa wahandisi wa maji, maana walikuwa halmashauri, sasa hivi wapo chini ya Wizara ya Maji. Tutawajibisha moja kwa moja mtu ambaye anataka kufanya kazi ndani ya Wizara ya Maji afanye kazi. Maji ni uhai, na mkandarasi ambaye anataka kufanya kazi afanye, sisi tutampa ushirikiano. Unajua mkandarasi na sisi Wizara ya Maji kama mkulima na mfugaji. Ukitaka kula wali mtamu lazima upate na nyama. Nyama inatoka kwa mfugaji na wali unatoka kwa mkulima. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba sisi kama Wizara ya Maji basi tutatekeleza miradi yote bila wakandarasi, lakini wawe waadilifu, wawe waaminifu. Lakini jana nilitoa statement kwa wakandarasi na wataalamu, vipo vitu vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu au kitambi chako. Kwa yoyote ambaye atakayetaka kuchezea fedha za miradi ya maji tutamshughulikia ipasavyo. Ipo mifano, wapo ambao leo mpaka sasa wapo wanaitumikia vifungo, wapo ambao walikula fedha wamezitapika. Kwa hiyo tunawaomba sana na hakikishe kwamba wanatumia fedha zile katika kutekeleza miradi ya maji na wananchi wa Tanzania waweze kupata huduma maji. Maji hayana mbadala. Ikitokea mkandarasi unakula fedha za mradi wa maji na serikali imepeleka fedha za mradi wa maji ili kulinda uhai wa Tanzania, maana yake uwe mtaalamu au uwe mkandarasi, unapokula ile fedha, manake wewe unapoteza uhai wa Tanzania. Sasa wewe ni mhujumu, sisi hatupo tayari kukuchekelea. Hata uwe mkubwa uwe na mapembe marefu kiwango gani, tutakata tu ili mwisho wa siku wa Tanzania waweze kupata huduma ya maji na nidhamu kuijenga katika wizara yetu ya maji.
Mheshimiwa, maji ni bidhaa ambayo inamgusa moja kwa moja kila Mtanzania lazima atumie maji. Vipi ushirikishwaji wa wananchi sasa katika bajeti hii ambayo imepita jana?
Kubwa tunachotambua, kwa sababu miradi ya maji wanaotumia ni wananchi. Mradi wa maji manake ni mali ya mwananchi mwenyewe, lazima kuwe na ushirikishwaji. Lakini ipo changamoto ambayo nyuma ambayo tuliiona, mradi wa maji wa bilioni 1 unapokuwa umekamilika, wanakabidhiwa wananchi, kwa maana wanaanzisha jumuiya ya watumiaji maji, wao ndio watakaosimamia mradi, lakini wao pia ndio watakaoendesha mradi. Kwa hiyo wao wanapanga gharama ya namna gani ya kulipa katika ule mradi. Lakini ipo changamoto, nitakupa mfano. Leo inapojengwa zahanati, inapokamilika, wanaokabidhiwa ni watu madaktari. Leo inapojengwa shule inakapokamilika, wanakabidhiwa walimu. Lakini mradi wa maji wakati mwingine wanapewa wananchi hata taaluma tu ya kufunga koki, hata taaluma tu inapoharibika jambo fulani, unakuta miradi mingi imekufa kwa sababu ya uendeshaji. Leo unakuta baadhi ya jumuiya kula kula, ni jambo zuri sana mradi kusimamiwa na wananchi, lakini wanagawana fedha. Leo wanapewa mwenyekiti, leo wanapewa katibu, wakati tuliweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha fedha zinazokusanywa zipelekwe kwenye akaunti ili kunapokuwa na matengenezo watumie zile fedha ili katika kuhakikisha kwamba wanaendeleza miradi. Kwa hiyo miradi yetu ya maji bado tutaendelea kuwashirikisha wananchi, lakini tumeweka utaratibu mzuri kwamba katika kila jumuiya ya watumiaji maji eneo la kifedha lazima awe mtaalamu wa fedha, kwa maana mhasibu, lakini lazima tuwe na eneo la technician, fundi ambaye ataweza kutekeleza miradi ya maji pindi panapokuwa na mapungufu au makarabati madogo ambayo anaweza kutekeleza. Kwa hiyo miradi yetu bado itaendelea kusimamiwa na wananchi, lakini katika zile jumuiya za watumiaji maji kupitia RUWASA tumeweza kuboresha ili katika kuhakikisha kwamba miradi yetu inakuwa na usanifu na inakuwa inahudumia kwa muda mrefu zaidi.
Umegusia kampeni ya kitaifa ya kumtua mama ndoo kichwani. Hii kampeni mpaka sasa imefikia katika hatua ipi?
Kubwa tumefanikiwa. Tumefanikiwa kwa sababu kama nilivyoeleza, tumeanza kutekeleza miradi kwa programu ya maendeleo ya sekta ya maji 2006 mpaka leo 2020 tumeweza kutekeleza miradi 2453. Rais Dr. John Pombe Magufuli peke yake ameweza kutekeleza miradi 1423. Sasa hivi tupo katika hatua ya 70% ya upatikanaji wa maji, lakini miradi ambayo inayoendelea ni miradi 652. Waswahili wanasema seeing is believing, kuona ni kuamini.
Leo ukenda zako Tabora, Igunga, Nzega, maji tumeyatoa Ziwa Victoria zaidi ya bilioni 600 na maji yameshafika Tabora, tunamsubiri Mheshimiwa Rais akauzindue mradi ule. Nenda Isaka Kagongwa, mradi wa zaidi ya bilioni 24 tumeutekeleza. Nenda Longido, mradi wa bilioni 16 umekamilika. Kisarawe, mradi wa bilioni 10 umekamilika. Lakini tuna miradi mikubwa ambayo ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji ambayo inahudumia watu wengi sana. Nenda Same Mwanga, mradi wa zaidi ya bilioni 600 ambao utahudumia zaidi ya vijiji 38 ambao utahudumia wananchi 438,000. Lakini tuna mradi ambao mkubwa pale Dar es Salaam kwa maana ya Kigamboni. Ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Tulikuwa na visima vya Mpela na Kimbiji, mradi wa bilioni 10. Ukenda zako sasa hivi pale Mkuranga tumeanzisha mradi wa bilioni 2, wananchi waweze kupata huduma ya maji. Lakini ipo miradi mingi ambayo inatekelezwa na tumeweza kuikamilisha. Ukenda zako Lamadi bilioni 12, ukenda Magu bilioni 16, na ukenda pale Misungwi kwa mzee wangu Kitwanga tumeweza kutekeleza mradi wa bilioni 12. Nyamagana pamoja na Ilemela mradi zaidi ya bilioni 38 katika kuendeleza wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Kwa hiyo lakini sasa hivi pia tuna miradi ambayo tunataka tuianze katika maeneo ambayo yenye changamoto kubwa sana ya maji. Kwa mfano Simiyu ni mkoa ambao una changamoto kubwa sana ya maji. Hatuwezi tukawa na Ziwa Victoria alafu wananchi walalamike kwamba wana changamoto ya maji. Tumepata fedha zaidi ya bilioni 370, tunaenda kutekeleza mradi wa maji. Lakini sasa hivi tumejipanga kwenda kutekeleza sasa mradi wa Mugango Kiabakari kule Musoma wa mkoa wa Mara. Ni eneo ambalo lilikuwa na changamoto kubwa sana, lakini nashukuru sasa hivi mradi ule wa zaidi ya bilioni 71 tunaenda kuanza na wananchi waendelee kupata huduma ya maji. Lakini kwa namna ya kipekee na nia ya dhati ya Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na ushirikiano mzuri wa wadau wa maendeleo na uaminifu wake na uadilifu mkubwa wa serikali yake, washirika wa maendeleo kwa maana ya serikali ya India wametupa fedha zaidi ya dola milioni 500 kwa maana ya miji 28 ambao tutatekeleza miradi katika miji 28 Tanzania bara na mji mmoja ambao tutaweza kutengeneza Zanzibar. Hii ni miradi mikubwa ambayo tutaweza kuhakikisha kwamba wananchi wanapata huduma ya maji na ile sasa sera na kwa maana ya azma ya rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani itatimilika. Tunatambua kama viongozi wapo wakina mama ambao wanawaacha baba zetu wanaenda kutafuta maji. Naamini miradi hii itakapokuwa imekamilika hakuna mama yoyote ambaye atakayemwacha baba nyumbani amelala yeye akatafute maji. Kazi ya mama itabaki kumpetipeti baba nyumbani, na sisi jukumu la kumpatia maji ni jukumu letu, litakuwa la Wizara ya Maji.
Na mtazamaji wa Azam Television Morning Trumpet, ni Mheshimiwa Jumaa Aweso, naibu waziri wa maji. Jana bajeti yao imepita, japokuwa kulikuwa na mikiki mikiki ya hapa na pale. Na kama ndio kwanza unafungulia runinga yako, matangazo yanatoka moja kwa moja jijini Dodoma, wakati ambapo vikao vya bajeti katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania vikiendelea. Mheshimiwa Aweso, tumeona fedha zimetoka, lakini kuna tatizo kubwa sana la uvamizi wa vyanzo vya maji. Hili nyinyi mlitazama vipi katika bajeti yenu ya wakati huu?
Kwanza na tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna rasilimali za kutosha katika nchi yetu ya Tanzania ukizingatia na maeneo mengine. Tuna mito, tuna maziwa, tuna chemchemu na tuna maji chini ya ardhi. Hii toto yote inajumuisha zaidi ya bilioni 123 mita za ujazo. Kwa hiyo ni chanzo toshelevu, lakini tuna swali ambalo tunatakiwa tujiulize. Miaka ya nyuma, pamoja na vyanzo kuwa hivi hivi, Watanzania kipindi cha mwaka 1961 walikuwa kama milioni 10. Ukimgaia kila Mtanzania maji alikuwa akipata mita za ujazo takribani 7862. Lakini leo Watanzania wameongezeka zaidi ya milioni 50. Ukigawanya haya maji utapata kama 2300. Kwa hiyo tumetoka kwenye 7862 sasa hivi tuna 2300. Nini maana yake? Kwamba rasilimali ni zile zile, lakini watu wanafanyaje? Wanaongezeka. Kwa hiyo rasilimali inazidi kupungua. Kwa hiyo kuna haja sasa ya kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Leo tunasema maji tunataka tuyapeleke sehemu fulani, leo tunataka tupeleke eneo fulani, lakini kama chanzo cha maji kikikauka, kikipotea, na maana wananchi tutapata matatizo makubwa na nchi itaingia katika water stress, kwenye uhaba wa maji. Kwa hiyo niwaombe sana Watanzania tulinde na kutunza vyanzo vya maji kama mboni ya jicho. Leo ukipita baadhi ya maeneo zamani, ndugu yangu, kuna maeneo ambapo kulikuwa na mito watu wanaogelea, leo imekauka kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi au kwa sababu ya shughuli za kibinadamu kufanyika karibu na vyanzo vya maji. Kwa hiyo hili ni jukumu letu sote. Ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji unaanza na mimi, unaanza na wewe, unaanza na sisi. Tunani waombe ndugu zangu wadau, waandishi wa habari, kuhakikisha na kuendeleza kampeni hii ya uhamasishaji kwa maana upandaji wa miti, Katika kulinda na kutunza vyanzo vya maji. Sisi kama wizara tuna mabonde 9 ya maji katika kuhakikisha kwamba wanalinda na kutunza vyanzo hivi vya maji.
Mheshimiwa, tunao wakala wa maji mijini na vijijini RUWASA. Una takriban mwaka sasa tangia umeanza kufanya utendaji wake katika maeneo mbalimbali nchini. Vipi hali ikoje kwa wakala huu?
Kwanza mimi ambacho ninachotaka kusema, nasema ukiona giza linatanda ujue kumekucha. Hakuna eneo ambalo lilikuwa lina malalamiko makubwa kama wizara yetu ya maji. Lakini naomba niseme leo katika wizara ambazo zitakuja kufanya vizuri ni wizara yetu ya maji. Miradi mingi imekuwa inajengwa leo, inafanya kazi siku mbili imekufa. Lakini tumegundua kwamba wakandarasi wababaishaji wamekuwa wakiweka gharama kubwa sana. Mkandarasi analipwa fedha hata kazi hajafanya, badala ya kutekeleza mradi wa maji ananunua gari la kifahari, anajenga magorofa, wananchi wanateseka. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Maji tupo pale, lazima tuangalie namna ya kuwasaidia Watanzania. Tukasema hapana, kizuri huigwa. Leo ukiangalia wenzetu wa Wizara ya Nishati wanarea maeneo mengi ya vijijini sasa hivi yana umeme. Ukiangalia katika eneo la TAMISEMI wenzetu wana TARURA, manake maeneo mengi sasa ya vijijini yana nani? Yana barabara. Na ndio maana sisi kama Wizara ya Maji tukaona haja sasa ya uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini. Huu ni mwarobaini moja kwa wakandarasi wababaishaji, lakini pia tutatekeleza miradi kwa gharama nafuu, lakini tutatekeleza miradi ambayo itakamilika kwa wakati. Nitakupa mfano. Tumefanya kazi ndogo tu, kwa maana tumechukua kama miradi 23 ya mfano ambayo tumeweza kutumia wataalamu wetu wa ndani. Tulikuwa tukijihoji sisi Wizara ya Maji na wanaotekeleza miradi hii ya maji au wanaosimamia miradi ya maji ni wataalamu, soma kondakta wa daradara. Inakuwaje ashindwe kutekeleza mradi wa maji hata milioni 500? Tukawaambia haiwezekani. Huwezi kama mtaalamu wa maji chukua tafuta kazi ya kufanya. Kwa hiyo tumeweza kutekeleza miradi 23 ambao kwa engineer estimation, kwa maana wakandarasi walitakiwa waitekeleze ni bilioni 43. Lakini sisi tumeweza kuitekeleza kwa gharama nafuu kwa zaidi ya bilioni 23. Lakini bilioni 27. Kwa hiyo tumesave bilioni 16. Kwa hiyo kumbe kulikuwa kuna fedha nyingi ambazo tumezipotea. Sasa hivi tumeainisha miradi 192 ambayo tunaitekeleza kwa forced account, kwa maana ya RUWASA, ambao miradi hii ilitakiwa itekelezwe kwa bilioni 207. Lakini sisi tunaitekeleza kwa bilioni 163. Zaidi ya bilioni 44 tumeziokoa ambayo tunaweza tukatekeleza katika miradi mingine. Kwa hiyo solution muarobaini ya katika kuhakikisha miradi tunaitekeleza mingi kwa gharama nafuu ni force account, na ndio uelekeo wa wizara yetu ya maji. Kwa hiyo kikubwa wataalamu wetu wahakikishe kwamba katika maeneo mbalimbali ya vijijini tunafanya kazi kwa forced account. Moja, itawasaidia vijana wa maeneo husika waweze kupata ajira, lakini la pili hata wao wanaweza kuongeza sasa uzoefu katika taaluma zao. Ndio maana tukasema wataalamu wa Wizara ya Maji lazima watumie weledi na taaluma zao walizokuwa nazo ili katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia Watanzania waweze kupata huduma ya maji. Hiyo force account na kuanzishwaji wa RUWASA ni njia sahihi ya namua 40 kabisa kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji katika maeneo ya vijijini.
Mheshimiwa, wakati wa bunge anachangia, wengi walikuwa wakizungumzia RUWASA kwamba bado kuna uhaba wa wataalam. Kwa kifupi sana, hili katika bajeti hili limeangaliwa vipi?
Sisi kwanza tumeona tuna changamoto katika wizara yetu ya maji takriban watumishi kama 2000. Hakuna eneo ambalo watu watatosha siku zote. Hakuna. Hata nyumbani wewe mwenyewe kama baba huwezi ukasema fedha inatosha. Lakini kikubwa ambacho tunachotaka kukisema, tumeomba kibali tuweze kuongeza wataalamu, lakini hawa tuliokuwa nao tuwatumie vizuri.
Naam.
Lakini achana na hilo, tuna chuo chetu cha maji pale. Tuna wataalamu wengi ambao tunaozalisha. Tuwatumie katika kuhakikisha wanakuwa ni msaada na kuweza kumalizia tatizo la maji kwa Watanzania.
Na nikushukuru sana Jumaa Aweso. Na mtazamaji, huyu alikuwa naibu waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso, na kama ulivyosikia jana bajeti yao imepita, ambapo walipendekeza takriban shilingi bilioni 733.2, zaidi ya shilingi bilioni 733.2, na ametoa ufafanuzi hapa kwenye mambo kadha wa kadha. Kwa sasa matangazo haya hapa Dodoma tunarudisha jijini Dar es Salaam. Hatuna la ziada mpaka hapo kesho.
Asante sana, asante sana George Mbara kutoka Dodoma. Hakika naibu waziri wa maji amefafanua vema namna ambavyo wamejipanga kutekeleza miradi mpya ya maji katika maeneo mbalimbali hapa nchini, na ameweza kueleza kwa hatua ambazo wamezichukua Kwa wakandarasi takribani 90 na kitu ambao walikuwa wamekiuka kanuni na taratibu za sheria za kazi ambao wamechukuliwa hatua. Ameweza kueleza vizuri sana na kutoa onyo kwamba kwa wakandarasi wengine kwamba ukishiba uchezee ndevu zako pamoja na tumbo lako na usichezee fedha za serikali kwa sababu utajiingiza katika mambo mengine ya uhujumu uchumi. Hakika imekuwa neno zuri na faraja katika wakati huu ambapo mamilioni takribani Watanzania milioni zaidi ya 50 wakihitaji maji ya uhakika na maji salama. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam.